Leo nataka niongelee kuhusu jeshi ya dunia mzima. Kuna cheo moja kwa jeshi ambayo inaitwa captain. Makapteni wengi ndio wamefanya mambo mengi sana. Hata ukikuja kuangalia mapinduzi mingi na mabadiliko mingi ya serikali nyingi imefanywa na makapteni. Tukiangalia Gaddafi akifanya mapinduzi Libya, hakuwa ati luteni jenerali ama nini, alikuwa tu hii cheo cha makapteni captain hii. Hata Egypt alikuwa pilot tu. Sasa tukikuja kuangalia jeshi mingi, hata Kenya hii, Ochuka hakuwa ati cheo kubwa sana, I think alikuwa kama sergeant tu. Sasa hawa wanajeshi wa chini hawa ndio bado wako young, wako na akili na hawapendi kudhulumiwa. Ukikuja kuangalia hawa majenerali sana sana, mtu kufikia cheo ya jenerali ni mzee na atakuwa amehaidiwa pesa mingi. Akienda retire, kenye yeye anafikiria tu ni pesa yake ya retire, na anataka aondoke kwa usalama afanye retire yake. Sasa tukikuja kuangalia Burkina Faso, kipenzi cha Kiafrika, anaitwa Captain Ibrahim Traore, ni captain tu. Sasa tukikuja kuangalia saa hii kwa ndugu zetu wa Tanzania, nimeona hapo captain anaongea kwa machungu. Ndio tunasema palipo na moshi hapakosi moto. Mwangalie hiyo maneno kwa kiundani, la si hivyo ninaona wakuu wa jeshi wanatoa maspeech na hawataki kusolve hiyo problem yenye iko hapo hivyo, kwa sababu Watanzania pia naye wanaona kidogo kuna kama kudhulumika, kwa sababu hii muungano ya Zanzibar na Tanzania bara, kuna masharti ni kama Zanzibar wako na huru fulani, Tanzania bara wananyanyaswa. Sasa tunaomba, tutaki mambo izidi, tunasema tutaki unga izidi maji. Ikiumana Tanzania, sisi tunataka tu wenye watakimbilia kwetu hapa hivi Kenya ikuwe ni wanawake peke yake, tena wale weupe peke yake ndio tunataka hapa Kenya. Hiyo mambo ingine mtaumana huko kwenyu, kwa sababu hamjawahi kuumana. Msipotatua hiyo maneno, ninaona speeches ya huyo captain inaonekana inaweza ikaumana. Leo ni hayo tu.